Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Leo hii tumeamkiwa na mshangao mkubwa, huzuni ambayo imetanda katika taifa la Kenya, wakati ambapo tuliweza kusoma taarifa ya kwamba watoto 16 wamepoteza maisha yao na wengine 74 wameweza kukimbizwa hospitalini na wengine bado hali yao haijajulikana. Mimi mwenyewe niliweza kukimbia mahali pale katika Gilgil Academy, Utumishi Academy, na nimetoka mahali pale nikiwa na mshangao mkubwa sana. Naomba kwamba kwanza kabisa ningependa kutoa my condolences kama Simon Sankale Ole Nasieku na kusema pole sana kwa wazazi wote ambao wamepoteza watoto wao, including huyo mama ambaye na wakiwa na mume wake walikuwa wanatoka kwenda kuangalia mtoto wao kule katika shule, wakapata ajali mbaya ambapo ule mama amefariki na mzee ako katika hali ya mahututi. Mahali pale mimi ningependa kusema kwamba pole sana pia kwa maafisa wa polisi ambao three quarter wa maafisa wa polisi ni wazazi ambao watoto wao wako mahali pale na wale wengine. Ningependa kusema ni pole kwa jamii ya taifa la Kenya, hasa the parents in our country. Hili ni jambo ambalo la kuhuzunisha sana. Nilikuwa mahali pale, niliona kilio kilichokuwa mahali pale. Unaona mzazi mmoja pale ambaye ni mzee ametoa nguo anapiga makelele akilia, huku akisema kwamba kutoka saa 12 alipofika mahali pale hajaambiwa kuhusiana na hali ya mtoto wake, hajui kama yuko hai, hajui kama alikufa. Naona msichana mdogo pale ambao pia alikuwa amekimbia pale, ako traumatized, akiweza kusema kwamba angependa kuongea na wale wasichana saba ambayo inasemekana kwamba ndio walichoma hiyo Utumishi Academy, ya kwamba angependa kuwazungumzia na kuwauliza ni kwa nini walifanya kitendo hicho, kwa sababu mzazi wake alifariki akikuja kumuona. Yaani it's very agonizing. Lakini ningependa kushukuru pia hata wale ambao wanaitwa Red Cross, naona wanafanya kazi mzuri mahali pale. Kile ambacho ningependa kuongezea ni kusema kwamba I am very saddened ya kwamba ijapokuwa tuliona kwamba hapa katika Gilgil anti-stock theft unit wako mahali pale, NYS wako mahali pale, lakini ilibidi kwamba ile fire engine itoke kutoka eneo la Naivasha. Mimi nashangaa sana na serikali hii ya Susan Kihika. Kwa sababu gani? Ya kwamba Gilgil is a municipality, imekuwa municipality for the last, I think now almost 2 years. Wamekuwa kireceive donor funding, wamekuwa kipokea, kaunti ya Nakuru imekuwa ikipeleka pesa mingi sana for disaster management. Lakini wakati mikasa zinatokea, tunaona kwamba imekuwa ni vigumu sana serikali ya Susan Kihika kuweza kushughulikia mikasa. Tuliona ile mkasa wa Mai Mahiu wakati ambapo watu waliweza kusombwa na maji. We know what happened. Hakuna ule usaidizi mkubwa ulitokea wakati ule. Hospitali ya kule katika Mai Mahiu, Naivasha zilikuwa deplorable. Tuliona pia wakati wa Kihoto hivi karibuni manyumba zimesombwa na maji na watu wakakosa msaidizi. Tumeona mambo mengi yakifanyika sana katika kaunti ya Nakuru. Lakini the disaster preparedness of this county, I want to put you into question. Kwa sababu Governor Susan Kihika, surely, why should we get up an ambulance all the way from Naivasha? Na Gilgil is a very important area in our county. Wanastahili kuwa wakuwa na fire engine ambayo inafanya kazi. Pia ninashangaa na national government. Where is there NYS iko mahali pale? Tunaona pia katika anti-stock theft iko mahali pale. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, hata ninapoomboleza na wale watoto ambao wazazi wale ambao watoto wao wameweza kufariki na wale ambao wamejeruhiwa, wengine walipelekwa St. Joseph, wengine waliweza hata kuwa discharged. Na nashukuru hata tulipokimbia pale tulikuwa na one of our women rep aspirants ambaye anaitwa Eunice Mureithi Mamasoko. Mtoto wake alikuwa mahali pale, lakini God is good kwa sababu alijeruhiwa kidogo, lakini ametoka mahali pale na tumeona kwamba hali yake ni mzuri. Mimi ningeomba kwamba serikali ya William Samoei Ruto muweze ku up your game because in Kenya it seems ya kwamba hamjajifundisha. I remember very well in 2001 kule Ukambani, maisha ya watoto 67 they lost their lives. Nakumbuka pia katika eneo la 2024 Endarasha, mahali pale shule ya vijana, vijana 21 walipoteza maisha yao. Tumeona vile ambavyo pia watoto walipoteza maisha yao, walijeruhiwa kule katika Isiolo. Tumeona vile walijeruhiwa wengine kule katika maeneo ya Murang'a. Tumeona pia incidents za disaster kubwa sana katika mashule ambazo zimekuwa zikiendelea, na leo hii hii ya Utumishi Girls Academy inamaanisha kwamba have we not learned from experience? Inaweza kuwa kwamba sitaki kupreempt the investigation because mimi si investigator, ya kwamba inawezekana kwamba ni watu wanaweza kuwa walisababisha wanafunzi ama jambo fulani, but now Why is it that hata katika zile dormitory, how can you, unawezaje somba katika dormitory moja watoto 220 na unaona kwamba escape route yao haiko? Unaona kwamba hata zile mahali ambapo have you not learned from Endarasha? Kwani Endarasha, Minister Ogambo, na I am putting you on notice. Waziri Ogambo, in fact you should even be have resigned by now. Kwa sababu inashangaza pia kuona kwamba watu wanaenda kule Safari Park prayer breakfast wanasherekea, wengine ni kujaza tu matumbo zao kule katika Safari Park, kula nyama choma, kunywa chai na kunywa na masoda na zile vitu zingine, mvinyo, zile vitu mzito mzito. Lakini sasa kitu ingekuwa muhimu sana ni kuweza kusema kwamba this is a national mourning, kwa sababu watoto hawa ni watoto ambao their careers have been cut short. Napenda kuambia William Ruto kama rais wetu, tafadhali, we need to have disaster preparedness ambazo zimewekwa kwa njia mzuri. Ministry of Education, ikiwa kwamba mashule hazitakuwa zinafuata zile utaratibu, ikiwa ni milango zile zinastahili kuwa zinafungwa, zinastahili zile zinafungwa kwa njia inafaa. Tuangalie kwamba kuna mahali kama ni fire nini extinguishers ziko mahali pale. Tuangalie vile ambavyo watoto wanafungiwa usiku, hakuna vile ambavyo wanaweza toka wakati kuna disaster, mambo kama yale. Na pia serikali ya Susan Kihika, nimeona hata kuna watu wameenda katika National County Assembly ya Nakuru kusema kwamba Nakuru City iweze kuwa downgraded from a city to a municipality, of which personally I don't support, kwa sababu a city has many benefits, lakini naye katika Gilgil Municipality it needs to have the proper infrastructure. Hatutakuwa tunalia kila wakati ya kwamba hatuna fire engines. In fact, it was an outcry 2 months ago from residents of Nakuru ya kwamba hakuna fire engine hata moja. Ndio tukaona kwamba mliweza kukarabati zingine zikaweza kufanya kazi. Kwa hivyo mimi kama Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa DCP County ya Nakuru, na pia kama mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network, I want to say that I am very very sorry for the parents ambao walipoteza watoto wao na wale ambao watoto wao walijeruhiwa, na kuna wengine niliwacha mahali pale bado hawajajua the status of their children. Bado unaona kwamba we need a lot of help. Wale ambao ni psychological counselors, ningependa niwaombe mkimbie mahali pale ili muweze kusaidiana na Red Cross ili kusaidia wazazi ambao wamesombwa na akili ile kwamba wamesombwa, yani wamekuwa na ile kitu ambayo inaitwa shock na depression, ili uweze kuwasaidia. Otherwise, nasema kwamba County Government of Nakuru under Susan Kihika, you should pull up your socks unless kwamba mumeshindwa na kazi, kwa sababu mkiendelea hivi, hakika mimi naona 2027 hii mambo ya one term it is unstoppable, na ime increase speed siku ya leo from 180 kilometers per hour to 300 kilometers per hour, na msipojichunga sana sana, hakuna yeyote yenyu atarudi katika kiti cha uongozi katika kaunti ya Nakuru. Asante.